Uchebe kama Uchebe akijiita ndevu yenye thamani zaidi Tanzania. Bwana kwema?
Yes, hapo umemaliza vizuri kabisa kwamba mwanaume mmoja toka Ludewa Njombe, ndevu za gharama kuliko klabu ya Makoro, umenielewa?
Ehe. Eh.
Sasa hivi tena wamejiongezea bwana, wana shida ya akili, ya afya ya akili.
Bwana, kabla ya yote sijui tuanze asalamu alaikum.
Yaani vyovyote vile nitajibu tu. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Maana jana kwa mziki kweli haya.
Bomba bomba bomba
Lile pila la wapi lile?
la Ureno lile. Pale kwa lile pila la jana hata angekuja Brazil atoboi.
Uhakika.
Atoboi. Umenielewa? Nashukuru jana ile ile tulipokea email kutoka nani? Kutoka Arsenal. Sawa, walitutumia message. Hongera sana Yanga, good performance, mnaonyesha mpira ambao wenye ushindani. Kweli tunaona kwa muda mchache ujao kuja kucompete na ligi ya England.
Hapo hutugeuzii hivi vibao hapo.
Vibao vipo naona vimegeuzwa.
Email imetoka wapi hiyo email?
Arsenal.
Wewe Uchebe.
Vipi wewe unabisha nini? Wewe unataka nini?
Sasa tukiacha hayo yote tuje kwenye enga ya mpira bwana. Jana wamecheza mpira na mmetoka sare bila kufungana. Je, unaona Young Africans kwenda kukaa kileleni zaidi kwenye grupu ambalo mpo mnaita kundi la kifo?
Hello, no comment hii. Hello, no comment. Yanga anaenda kuongoza lile kundi na tuna safari ya kwenda robo finali. Na nani atakayetupa safari ya kuongoza lile kundi? Mwezi Januari tunarudi tena. Sasa hivi tunaenda international break. Sawa, FIFA break. Kwamba tunaenda kujipanga tunavyoenda kuanza na National Rally kwake mwezi wa kwanza. Mwambieni mapema. Mmemwona Yanga? Mmeona AS FAR Rabat walichofanyiwa? Mmemwona JS Kabylie? Mmenielewa? Tunaenda kumuonyesha kule namna kazi ya umeme wa kiwandani unavyofanya kazi, ulivyo na madhara. Tunaenda kumpuliza, tunamchoma kule, tunakuwa na alama 7. Tunarudi hapa Tanzania, tunamalizana naye, sio? Tunamchoma, tunakuwa na ngapi? 10. Robo finali tumefika, tujafika?
Umefika, lakini hizi ni hesabu, hamjacheza sasa.
Sasa wewe Yanga unataka tufanyaje?
Bado mna alama 4.
Ngoja kwanza, ndio maana nimekwambia naenda kumfunga National Rally 3 kule, pointi 3.
Kwa uhakika gani unamfunga National Al Ahly kule?
Mimi na kiwango bora kuliko National Rally vipi?
Msimu uliopita mlitoka sare na National Al Ahly hapa kwa Mkapa, lakini kwa akaenda kuadhibu. Nafikiri kuna urahisi wowote?
Yanga ile sio Yanga hii.
Acha bwana.
Umenielewa? Yanga hii tunavyocheza kama timu imetoka England, imekuja Bongo. Umenielewa? Yanga hii pila lake Afrika hii, we are going to be the number 1.
Kwa hiyo kwa kusema
Sisi ndio role model wa mpira Afrika.
Kwa hiyo thamani ya bilioni 1 inajidhihirisha.
Sio bilioni 1, bilioni 100.
Bilioni 100.
Yeah.
Ya, inajidhihirisha kwenye anga ya soka kwa upande wa Young Africans.
Yes, yes, yes. Mimi naanza na bilioni 100 thamani. Anafuata National Rally 96 bilioni. Umenielewa? Tunakuja kwenye performance ground 90% na minutes we are calculating about clean sheet first. 2 games no clean sheet yeye.
Sheet.
2 games I having clean sheet 2
Kwa Diarra ama Young Africans.
Hebu nielewe vizuri hapa. Umenielewa? Nina clean sheet 2, hana clean sheet hata moja. Game mbili, game mbili. Mimi nina option kubwa ya kumfunga National Rally kuliko yeye kunifunga mimi. Sio, umenielewa? Nina option kubwa ya kumfunga yeye kuliko yeye kunifunga. Kwa tunaenda kucheza na National Rally kama tunamenya ndizi.
Kwa maana hiyo Uchebe, kombe la kafu, kombe la klabu bingwa msimu huu ama msimu unaotarajia kuja tukaliona hapa Tanzania.
Hiyo ndio point ya msingi.
Acha bwana wewe.
Vikao vyetu na majadiliano yetu ni namna ya kubeba lile kombe.
Kwa hiyo uhakika mkubwa upo kulileta kombe Tanzania.
Wanasema hivi, ukitaka kufanikiwa Kaa na watu waliofanikiwa. Ukitaka kuto kufanikiwa, kaa na watu waliofeli. Umenielewa?
Kina nani hao wamefeli?
Tulia sasa, tulia.
Ehe.
Tulia. Tulia.
Ndio.
Ukitaka kufanikiwa, kaa na watu waliofanikiwa. Kama una ndoto za kuwa bilionea, anza kutafuta kina GSM wako wapi, kina Mo wako wapi, kina nani wako wapi. Anza kuuliza namna kuinvest, una invest vipi? Umeelewa? Wanakupa technique za economy. Leo Yanga niko kwenye ile kundi. National Rally ndio bingwa mara nyingi, mara 12, uongo kweli?
Kweli.
Anafuata JS Kabylie mara 6. Uongo kweli? Anafuata AS FAR Rabat mara 4. Wani Yanga nimekaa kwa watu waliofanikiwa. Nachukua knowledge ya kuwa nani bilionea. Ona unakwama hapo, unajiuliza wapi?
Kwani JS Kabylie
Waulize Simba waliwahi kaa kwenye kundi kama hilo. Waulize waliwahi kaa kwenye kundi kama hilo.
Kwa hiyo hajawahi bwana.
Niambie, nitoe 100,000 hapo sasa hivi.
Sasa Uchebe, tukiachana na hilo twende tugusie kwenye mpira sasa. Je, mpira wa jana umeona unaenda kuleta kitu gani kwa mchezo unaofuata ambao utapigwa mwezi wa kwanza dhidi ya Al Ahly kutokea pale Misri?
Namfunga kwake
Je, pichi ya ndani imekuridhisha kwa wachezaji?
100%.
Hasa mchezaji gani zaidi amekufurahisha kwenye michezo yote miwili ambayo ameweza kukusanya alama 4?
Wote, wote, wote. Kwa sababu wote wamecheza kwa umoja na wameweza kutusaidia timu kupata matokeo. Umoja wao ndio umefanya sisi Yanga tutambe sasa hivi kuwa na alama 4. Wasingekuwa na umoja, sidhani. Sidhani. Umenielewa? Ndio maana tunasema sisi tunaenda kwa falsafa hii moja.
Labda tu Uchebe, kitu cha mwisho sasa cha kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama saizi kupitia Nombo TV, nini haswa?
Twende tukampokee Diarra. Viongozi tupe muda sahihi wa kufika airport. Wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga tunahitaji kuja kupokea timu yetu. Tunapokuja kupokea timu yetu, tuna jambo na Diarra. Diarra just wonders. 2 games, no goal.
Just wonders. 2 games, goal.
Yes. No, yes. 2 clean sheet. Wow.
Game, 2 clean sheet.
Yes.
Yes.
Hii Yanga sasa hivi tena, waandishi naambieni kuanzia leo mwanzage kujifunza Kiingereza.
3 points or 4 points.
Huko tunakoelekea Yanga tutakuwa tunafanya interview kwa Kiingereza.
Basi,
Umenielewa? No English, no service hapa.
Shukrani Uchebe. No, no.